Ukimeza roho au dhana ya maskini utakuwa maskini, lakini ukimeza dhana ya utajiri utakuwa tajiri. Ukimeza dhana ya kusema mimi Mbosso nitakuwa zaidi ya nilivyokuwa utakuwa. Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu kwa sababu ya vitu viwili. Cha kwanza uandishi wa Mbosso, uandishi wake Mbosso, lakini cha pili ni kijana ambaye Mungu amemjalia sauti. Sisi watu wa madrasa tunasema tuna sauti, watoto wa madrasa waliopitia kuna sauti tatu, kuna rasdi na hawandi sika. Mbosso Mungu amemuumba na sauti ya nahawandi. Kwa hiyo Mungu amempa sauti. Ukiona mtu anachezea sauti ya nahawandi akiwa madrasa, maana yake Mungu amempa kipaji cha sauti. Kwa hiyo nilivyoona kipawa cha sauti Mungu alichompa, nilivyoona uwezo wa uandishi Mungu alompa, nilikuwa sina hofu. Ila nilikuwa na hofu wa kufanyiwa figisu figisu ambazo mimi nilimwambia niko tayari kupoteza uhai wangu, niko tayari kupoteza maisha yangu na kila kitu ninachokimiliki kuhakikisha unafikia malengo yako ya muziki wako. Yeyote atakayeweka obstacle mbele ya Mbosso, yoyote ambaye kwenye muziki wa Mbosso ataweka obstacle. Unajua kuna kule mtu katoa EP yako unaenda kumwekea kigingi. Mtu katoa nyimbo yako unaenda kumwekea kigingi. Yeyote atakayeweka kigingi akimaliza miezi miwili, mimi sio Mwijaku. Yoyote atakayemwekea kigingi Mbosso.
Mwijaku, kwa nini unasema ametoka kwa maharamia? By the way, tunafahamu WCB wamemsogeza kwenye hatua fulani ambayo
Hapana, hapana, hawajamsogeza. Waandishi hawajamsogeza kote. Mbosso alienda uchafuni, alikuwa mkubwa tayari. Nani alikuwa mjui Mbosso? Acha kuwafanya watu wadogo bwana. Huyu mwandishi vipi? Roja, nyinyi mmetumwa. Mbosso amekwenda uchafuni, Mbosso ni mkubwa. Kila mtu alikuwa anamjua katika Yamoto Band. Wewe ungeniambia hivi Mkubwa Fella ndo amemkuza Mbosso, ningekuelewa. Wale wamekuta yaani wewe dhahabu imelimwa, imechimbwa tayari, imeletwa Geita mjini pale. Wewe useme mimi nimeichimba Geita mjini pale sokoni, kwenye maduka inakaa kwenye AC. Inakuja hapa. Yaani wamekuta, wangeikuta ipo chini kama Mkubwa Fella alivyopambana nao. Pale ndio tungesema wamepambana. Wao wameenda kuchukua matunda ya Mbosso, wamenufaika. Acha bwana.
Lakini kuja kwa Mbosso pamoja kaja na Yamoto Band, alikuwa kwenye lebo, bado amekwenda kwenye lebo ya WCB, sasa anakwenda kusimama mwenyewe.
Umeongea.
Unamwona Mbosso wa namna gani?
Nikwambie Mbosso ni Mwambino wa sita. Yaani Mbosso ulete Mwambino sita. Nafuatilia historia ya uandishi wa nyimbo nyingi za Mwambino, alikuwa anamshirikisha Mbosso. Mbosso mmoja sasa na Mwambino sita. Okay. Mnanielewa? Na Mbosso nimemwambia mimi nitauza gorofa langu kufanya promo kama wengine wanavyofanya. Kwa sababu wengine wanamshinda Mbosso kwa promo. Yaani promo wanapewa watu TikTok, ma TikTokers wacheze na nini na nini. Nimemwambia Mbosso niko tayari kuweka rehani, kuweka tayari rehani gorofa langu kufanya promo za EP yake, hii EP yake inayotoka. Nyimbo yote atakayotoa Mbosso hata akijikuna sasa hivi. Na mimi najikuna, challenge ya kujikuna wote tunafanya. Mbosso akilala wote tunafanya challenge ya kulala, na atakayefanya nampiga hela.
Kuna siku Mwijaku ulisema Mbosso alichukuliwa na tajiri mmoja sijui ukamtaja nchi za nje.
La Bukoba hilo, tajiri la Bukoba, sio la nje, tajiri wa Bukoba.
Na hadi leo ndo bosi wake huyo.
Ah, ana hela sana wewe. Anaitwa Viankuru. Tajiri yuko Bukoba, ana hela chafu.
Vipi akiwa na mfumo kama wa Rayvanny, Wasafi kwa bado nyumbani kwake?
Hapana, hatutaki. Mbosso nimemwambia kwanza unajua Mwambino apokee simu za Mbosso eh? Kaa ukijua mnafichwa tu. Apokee simu za Mbosso, apokee. Apokee. Mshahidi kuondoa tungu jamii, lakini apokee. Watu wanafanya pesa kwenye jimbo la Bumbuli, hao mjaona. Mimi ukishakuwa mwanasiasa mkubwa lazima ujengee magenge. Ukiona haujajengewa magenge yale, wewe sio mkubwa. Wewe umeona January Makamba? Wazee wamekaa kabisa, wametumwa, wamepewa hela zao 50,000 50,000, wamekaa kama kule. Mimi ni fitna za watu.
hizo ni fitina za watu au za nani?
Mimi ni mwanasiasa. Ah, unashindwa kujua tena.
Na umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba
Wamejikusanya. She, nasubiri utaratibu wa chama ndio mtamjua DC Mwijaku kwa nini niliitwa DC.
Mwijaku, hili la mwisho, tumeweza kuona umetoa comment yako kuhusiana na safari ya Diamond kwenda London na kuweza kusema kwamba anatembelea upepo wa Jux.
Yeah.
Labda kwa engo gani, kwa vigezo gani ile kauli?
Angeenda peke yake. Kwa nini kambeba Jux? Jux alikuwa hana plan ya ile show. Kamlipa na hela, kaona upepo huu nitapotea. Jux ana upepo Nigeria. Unajua London wamejaa Nigeria, unajua hicho? Unajua? Kwa taarifa yako, show zozote za nje ya nchi wanaojaza uwanja ni wa Nigeria, na ndio maana wa Nigeria wenzetu wakiwa katika mataifa yao wana take over kina Wizkid kwa sababu wanaojaa kwenye show wa Nigeria, wa Komoro, wa Morocco. Kwa hiyo Mwambino kaona mbali, kaona upepo. Jux tayari ana upepo wa Nigeria, ngoja nitambae nao, katamba nao.
Mimi naomba tumalize na hili Mwijaku. Mbosso mshikaji wako na Harmonize mshikaji wako, unategemea ukaribu wao watu kufanya kazi na nini?
Ah, ngoja niende. Na wakifanya hiyo kazi, dunia imesimama. Wakifanya collab Mbosso na Konde, dunia imesimama. Hapo ndio.